Jamii na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo trend.
Il est vivant, il est vivant, il est vivant, alléluia. Il est vivant, alléluia. Oh, il est vivant, il est vivant, il est vivant, il est vivant. Jésus est vivant, alléluia, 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 alléluia.
Ya, hii hapa ni Jamii na Maendeleo, tukiwa bado maeneo ya mkutano ambako leo kabisa ni sekta ya tano pamefanyika mkutano wa Pasaka. Na leo tumekutana na moja kati ya washiriki ambao walikuwepo kwenye mkutano huu, na ngoja kwanza tumsikilize kwanza kwa majina, anaitwa nani, atajitambulisha mwenyewe na utakwenda kumsikiza kwa mawili matatu ambayo atakaye kuzungumza kuhusiana na mkutano huu wa Pasaka. Kijana, mambo vipi?
Fresh inakuaje?
Salama kabisa, kwema.
Ndio.
Hivi watu wanakutambua kwa majina gani?
Watu wananitambua kwa majina ya Dr. Singh MC Balozi Samueli.
Bwana Samueli, nafikiri kwamba katika mkutano huu umeshiriki mwanzo hadi mwisho, ambapo umekwenda kufanya siku tatu mfululizo na leo ndo imekuwa kama tamati kabisa, siku ya mwisho. Kitu gani ambacho kimekwenda kujenga wewe kama wewe katika siku tatu hizi ambazo ni siku za mkutano huu wa Pasaka kwenye ushirika huu wa Betsaida sekta ya tano?
Kwanza kabisa niseme nimepata kubarikiwa na neno la Mungu ambalo tumelishwa na mkuu wetu wa jimbo ambaye anaenda kuiachia nafasi, ambaye atakayekuja kuchukua nafasi Reverend Lomona. Hivyo ametulisha neno kuhusu nguvu ya damu ya Yesu, na nimepata kubarikiwa na kujua mengi kuhusu damu ya Yesu na jinsi gani ambavyo tulipata kukombolewa.
Wewe ni mmoja kati ya washiriki kabisa wa sekta ya tatu ya pili kama sijakosea, ambako leo kabisa imekwenda kuwa siku ya kipekee kwako. Sijui unatuambiaje kama siku kama leo wewe kuwa imekuwa siku ya pekee kama wewe Sami, kwa kuona kwamba kiongozi kwenda kuachia madaraka na kukabidhi madaraka kwa mtu mwingine. Wewe kama wewe mtu wa section ya pili umeenda kujisikiaje wewe kama wewe?
Jambo la heri ni kwamba lazima tukubaliane na matokeo na lazima tufurahie kile ambacho kimetokea kulingana na taratibu za kanisa letu la Methodist. Ni kwamba lina taratibu ya kufanya uchaguzi, na ikiwa imefika tamati ya uongozi wako lazima uachie madaraka yule atakayekubaliwa na kanisa. Hivyo tumeenda kukubaliana na matokeo kulingana na kanisa jinsi ilivyomteua huyu ambaye amepata kupita kuwa kama mkuu wa jimbo.
Binafsi wewe kama wewe umekwenda kujisikiaje kuona kwamba amepita kuwa mkuu wa jimbo? Na je, nafasi hii kweli imekuwa ni nafasi yake au kibinafsi unavyoona katika matarajio yako labda wamepakazia vitu vingine tofauti na unavyoelewa wewe kama wewe?
Hakuna chochote ambacho kimepakaziwa, bali wamefanya haki ile ambayo ilitakiwa kufanywa, na ndio maana huyu aliyekuwepo amepata kuondoka na ameingia mtu mwingine. Ndio maana wakati wa kufanya matangazo alipata kumkaribisha mwenzie na kuonesha ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Hivyo alipata kumkaribisha mwenzie ambaye anaenda kuchukua nafasi yake ambaye ni Reverend Lomona Oredi Godefroy na kumwachia madaraka, na leo amepata kusema kwamba yeye amemkabidhi kanisa rasmi. Hivyo wanakwenda kusubiri siku atakayofanya makabidhiano ya ofisi rasmi ya jimbo. Hivyo lazima tukubaliane na hali halisi.
Bwana Samir Singi, kitu kimoja ambacho labda naweza nikakuuliza kutokana na hili, kuna baadhi ya watu sana wamejisikia vibaya katika muda wa kumkaribisha huyu hapa mkuu wa jimbo mpya, na upande sana wa sekta ya pili wamekwenda kuona kwamba kuna unyonge fulani. Inatokana na nini zaidi sana?
Lazima waone kuna unyonge fulani kulingana na kuwa mkuu wa jimbo aliyekuwepo alikuwa ni mtu wa pale section Betheli, hivyo anayekwenda kuchukua nafasi ni wa section Philadelphia. Hivyo hatujajua ikiwa jimbo litabadilishwa iza litaendelea kuwa pale Betheli. Labda pengine ndio unyonge wao ambao uliotokea.
Matarajio yako ni yapi zaidi sana katika kipindi hichi ambacho umekwenda kuanza uongozi mpya kwenye kanisa hili la Free Methodist, na ni mara ya kwanza kabisa umekwenda kupokea mkuu wa jimbo mpya kwa miaka takriban isiyopungua mingapi amekwenda kuongoza kiongozi Abilele, mpaka sasa hivi ndo ngazi kweli imekwenda kuachika kwa mtu mwingine. Matarajio yako wewe kama wewe unatarajia kitu gani labda kwa upande wako?
Kulingana na kwamba alivyosema yeye mchungaji aliyekuwepo Reverend Abilele, alisema kwamba imewapendeza watu kuwepo na mabadiliko. Hivyo nahisi mabadiliko yatakuwepo. Sijajua yatakuwepo kuanzia ngazi ipi za kwa njia ipi, lakini nina uhakika kwamba mabadiliko yatakuwepo kulingana na uongozi, maana aliyekuwepo ni kiongozi mwingine na anayekwenda kuchukua nafasi ni kiongozi mwingine.
Neno la mwisho Samir Singi, unaweza ukawaachia watazamaji wanaokutazama muda huu ili uweze kuwaweka wazi kabisa neno gani jipya ambalo labda unaweza kuwaambia kitu ambacho hawatarajii kutoka kwako.
Kitu kipi ambacho naweza nikawaambia ni kwamba tukubaliane na tukubali kwamba kuna uongozi mpya utaenda kuchukua nafasi kulingana na uongozi wote ambao uliokuwepo. Utaanza uchaguzi upya kuanzia kwa ngazi ya maidara mpaka section mpaka na vijiji vya mahali. Hivyo watakwenda kuchukua nafasi watu wengine, na tutarajia lolote lile litakalotokea tutafanya nalo kazi kulingana na jinsi ambavyo Mungu atapenda.
Asante sana bwana, nimeshukuru sana kwa nafasi yako na dakika hizi chache ambazo tumechukua. Mungu sana akubariki. Asante, tutakutana tena mara tena. Asante.
Asante sana, nimeshukuru pia kukutana na Jamii na Maendeleo TV.
Siku njema. Asante sana.
Shukrani.
Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, nitayafafanua haya. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, wote wapate kuyajua. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema.